Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inaendelea kufanya kila jitihada katika kuhakikisha Watanzania wanapata elimu ikiwa ni kama haki ya msingi. Kwa mwaka uliopita, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, 22/23, Mheshimiwa Rais alileta shilingi bilioni 1.4 katika kuimarisha miundombinu ya elimu katika ujenzi wa madarasa ya Boost, lakini vile vile ujenzi wa madarasa ya SEQUIP katika halmashauri ya Manispaa ya Kigoma Ujiji. Na miongoni mwa shule ambazo ziliguswa ni pamoja na shule yetu hii ya Kibirizi. Na ujenzi huu, Mheshimiwa, umekwenda sambamba na ujenzi wa madarasa pamoja na madawati katika madarasa hayo. Lakini ziko changamoto katika maeneo mbalimbali ambapo pamoja na juhudi hizo ambazo Mheshimiwa Rais amezifanya, bado mwitikio wa wanafunzi kwa kuwa umekuwa ni mkubwa, bado kuna uhitaji wa vyumba vya madarasa na yako maeneo ambayo bado tuna uhitaji mkubwa wa madawati.
Niwaambie ndugu zangu, nyie tuliosoma wakati huo na mimi shule za msingi, madarasa yamejengwa zamani, madawati yametengenezwa zamani, lakini leo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila anapojenga darasa na madawati, yani kila darasa jipya na madawati. Ndio maana mkuu wa shule amesema hapa, kila darasa watoto 45. Lakini ndugu zangu, kuzaa hatujasimama, tunazaa usiku na mchana, asubuhi na jioni, nyewe mnafahamu. Na watoto tunao na tuna wahitaji wa kutosha, au sio? Sasa haya madarasa ya zamani hatuyaachi kwa sababu tumejenga mapya. Yapo madarasa tunaendelea kuyatumia, lakini madawati haya mengine yanaharibika na watoto wetu. Yako madawati yaliyoharibika, lakini kwa kuwa tunazaa watoto wanaongezeka, ile namba tulioletewa madawati na Mheshimiwa Rais, sasa watoto wamekuwa wengi. Hebu tufike tuone suluhisho na si tupate nafasi kuweka mchango wetu kuungana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunafanya nini? Dawati moja wanakaa watoto watatu kama mlivyokaa, dawati moja wanakaa wanafunzi wa shule za msingi watatu. Tukiamua tukaungana wazazi wawili ama watatu tukatengeneza dawati moja, tukichukulia wazazi watatu ama wawili tukatengeneza dawati moja, tukagawana ile gharama. Ukaja hapa kwa heshima zote kwamba ndugu zangu na mimi wa Tanzania mjue ninatoka Kibirizi, ninawiwa na maendeleo ya elimu, nimeamua na mimi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya, lakini pia kwa kuona umuhimu wa elimu, mimi na mwenzangu na mwenzangu watatu tumeamua kutengeneza dawati hili hapa. Na imani hata Mwenyezi Mungu atatubariki.
Kwa majina naitwa Kiza Kashingi Abdallah, ni mkazi na baba wa watoto watatu katika shule mbili tofauti, Kieba na Kibirizi. Mawazo yangu au mapendekezo yangu kuhusiana na swala hili, sawa, tuangalie uwiano wa watoto wengi na namna gani ambavyo tunao uwezo wa kuprove hili, kwa maana tusijipe mzigo kwa sisi ambao tuna watoto wengi, maximum na watoto watatu. Ila mapendekezo yangu ilikuwa kila mzazi atoe shilingi 10,000 moja kwa maana kuchangia dawati. Asanteni sana.
Mimi naitwa Hari Christopher, nina watoto wawili wanaosoma hapa. Nimekuja kwa ajili ya kuunga mkono mkuu wa wilaya kuchangia shilingi 10,000 kama mchango wa dawati. Lakini bwana, pendekezo moja, kama ingependeza mkuu wa wilaya pangekuwa na risiti. Baada ya mtu kuchangia pesa apewe risiti, kwa sababu kutakuwa na ufuatiliaji pia watu ambao wametoa na ambao hawajatoa. Asante sana mkuu wa wilaya.
Haya, mwisho wa kuchanga uwe lini? 10,000 10,000, mwisho wa kuchanga lini? Haya, peleka maiki pale.
Naitwa John Kakozi Sadi, ni mkazi wa kata Kibirizi, eneo la Katandara. Kwa mawazo yangu, na ningeomba wazazi tushirikiane kwa hili, mwezi wa pili tarehe 28 huwe ni mwisho wa mchango huu, ili watoto wetu wakae katika mazingira mazuri.
Wazazi, nyosha mkono juu jamani, na Mungu akuone jamani. Yani kwa siku moja unanyosha mkono hivi.
Asanteni sana, naomba tushushe. Haya, kama mnaungana na mimi nyosheni mikono mnaoungana na mimi. Haya, unamkabidhi mweka hazina, tunahesabu mkuu wa wilaya ameanzisha shilingi ngapi? Hesabu moja moja waone.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Makofi mengi sana kwa mkuu wa wilaya.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.